Kwa mara ya kwanza ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeweka historia katika kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Maulidi Kambaya na taarifa zaidi.
Donald Wright ni balozi wa Marekani nchini Tanzania ambaye pia ni mgeni rasmi mwenza katika kongamano hilo la kuenzi siku ya Kiswahili duniani. Amepongeza serikali ya Tanzania na Watanzania kwa hatua ya kuiadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Ninafurahi kupata fursa hii kuongea katika siku hii muhimu kwa Waswahili. Leo ni mara ya kwanza katika historia kuenzi siku ya Kiswahili duniani kote. Ninapenda kuipongeza serikali ya Tanzania na Watanzania wote kwa hatua hii. Mimi ni balozi, lakini pia mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA Bi Consolata Mushi amempongeza Balozi Wright kwa wazo la kuanzisha kongamano hilo muhimu katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili Marekani na duniani kwa ujumla.
Ambavyo mnafahamu kwamba Kiswahili kwa sasa kina siku yake maalum, na siku ya Kiswahili duniani imetengwa kutoka kwenye mkutano wa 41 wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO. Katika kikao chake cha 41 tarehe 23 Novemba walipitisha rasmi kwamba kila tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Na Marekani kwa kuliangalia hilo na balozi wetu akaamua sasa tuwe na mjadala mpana wa kuangalia namna ambavyo Kiswahili kilivyotandawaa Marekani na katika taasisi za elimu ya juu Marekani kimeweza kutuleta pamoja, na uhusiano huu umetamalaki katika nyanja za kiutamaduni pamoja na kiuchumi, kidiplomasia na kitaaluma. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuko pamoja na tutashirikiana.
Kongamano hilo limehudhuriwa na wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani wanaotumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zao za kila siku.
Nashukuru faida za kuweza kuzungumza kwa Kiswahili. Inanisaidia sana kila siku kazini na maishani pia. Kwa mfano ninapoandika rapoti za kiuchumi ama kujaribu kufahamu mabadiliko ya kibajeti siku hizi, naweza kutegemea habari ama hotuba kwa Kiswahili badala ya kwa Kiingereza pekee.
Tanzania ni nchi tofauti, ni muhimu sana. Na nilijifunza, niligundua kuhusu nguvu ya lugha ya Kiswahili hasa kwa sababu mimi ni Marekani mweusi na watu wengi wananiita Mnyamwezi hapa.
Unaona pembeni yangu hawa wanaweza kusawa na Marekani, la kwa sasa wameshakuwa Watanzania halisi. Huu ni Bwana Kazimoto, ama Mnyamwezi. Mimi ni Maulidi Kambaya na hii ni ITV kutoka hapa Dar es Salaam.